Akizungumza katika hafla ya makabidhiano ya ulezi wa chama hicho huko katika ukumbi wa Makumbusho jijini Dar es Salaam, Mama Samia amesema wanawake wengi wenye mafanikio wamepitia katika vyama hivyo ambapo kwa sasa wamekuwa ni mfano wa kuigwa.
Tanzania imejaliwa kuwa na wanawake wenye mafanikio kuanzia ngazi za familia, taifa hadi kimataifa, tangu kipindi kabla ya uhuru na hata baada ya uhuru. Lakini na wale mama zetu ambao tuliwakuta wakati sisi tunaingia, akina Mama Anna Abdallah, akina Mama Tabitha Siwale, Gertrude Mongella na madada zetu akina Dr. Asha Rose Migiro, Amina Salum Ali na wengine kama hao. Marais ambao nao wameweza kujichanganya vyema na jamii yetu na wametoa michango mikubwa katika jamii yetu. Mama Anna Mkapa, Mama Salma Kikwete na sasa Mama Janet Magufuli. Kati yao sina shaka wamekuzwa katika makuzi ya Girl Guides na wao wanatoa mchango wao kwa taifa lao.
Aidha, Mheshimiwa Samia amesema kuwa lengo la chama hicho ni kutoa mafunzo na kumwendeleza mtoto wa kike katika kukabiliana na changamoto zinazomkabili ili kuweza kufikia malengo yake. Hata hivyo, Mheshimiwa Samia pia amempongeza aliyekuwa mlezi wa chama hicho Mama Salma Rashid Kikwete kwa kukilea chama hicho kwa umahiri mkubwa kwa muda wa miaka 12 na kuweza kutoa mchango wake kwa hali na mali ili kuona chama hicho kinakuwa.
Hii pia kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Mama Salma Kikwete, mbunge na mlezi aliyemaliza muda wake na ambaye amenikabidhi mimi kijiti hiki, ambaye kwa umahiri, ushupavu mkubwa na busara nyingi ameweza kukilea chama hiki cha Tanzania Girl Guides Association kwa uhodari mkubwa kwa kipindi cha miaka 12. Hii sio mchezo na ni kazi kubwa sana amefanya.
Aliyekuwa mlezi wa chama hicho, mke wa rais mstaafu wa awamu ya 4 Mama Salma Kikwete, ambaye pia ni mbunge wa kuteuliwa, amesema ushirikiano na umoja waliokuwa nao ndio umemfanya kuweza kutekeleza majukumu yake ipasavyo na kufikia malengo waliojiwekea.
Mzuri ambao mmeweza kunipatia kwa kipindi kile ambacho tulifanya kazi kwa pamoja. Kwa kweli tulifanya kazi kwa vizuri, juhudi na maarifa, hatimaye wote tukafikia malengo yale tuliyo yakusudia. Ushirikiano mzuri ambao mlinipa umewezesha kutekeleza majukumu yangu kwa urahisi kama mlezi wa chama hiki kwa zaidi ya miaka ile 12 ambayo mlinipatia hadi leo nitakapokabidhi kijiti hiki rasmi kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mapema akizungumza katika hafla hiyo, mwenyekiti wa bodi ya chama cha Skauti Wanawake Tanzania Bi Anna Abdallah amesema dira ya chama hicho ni kuwanufaisha watoto wa kike ambao wanaishi katika mazingira magumu pamoja na kuhamasisha wanafunzi wa kike wa shule za msingi na sekondari kuweza kujiunga katika chama hicho ili kuandaa na kuwa wazalendo na viongozi bora.
Tunaamini kwamba maendeleo endelevu ya taifa na uongozi bora wa baadaye vitapatikana kwa kuwekeza zaidi kwa vijana wakiwemo wasichana. Hivyo tunatambua umuhimu wa malezi bora kwa wasichana, ikiwa ni pamoja na kuwakinga dhidi ya makundi yasiyofaa na vitendo hasi vinavyokolezwa na mambo kama mila potofu na desturi zisizofaa kiasi cha kuathiri maisha yao. Mheshimiwa.
Chama cha Skauti Wanawake Tanzania Girl Guide Association kimeanzishwa nchini Uingereza mwaka 1910 na Tanzania kimeanza mwaka 1928 katika mkoa wa Kilimanjaro. Kwa sasa chama hicho kina jumla wanachama zaidi ya 100,000 katika mikoa mbalimbali nchini. Saud Abdallah, ZBC, Dar es Salaam.